Hapo mbeleni vyama vilikuwa vimekubaliana kwamba serikali na upinzani walikubali wakatengeneza sheria kuanza kuendesha uchaguzi. Na baada ya hiyo sheria kupita katika bunge, rais hata kuweka kidole. Tunashangaa kwamba serikali ilifika mahali gani tena ikaona inataka manual. Manual ni kitu tulikuwa nayo miaka karibu 5 iliyokwisha, hatuwezi kurudi mambo ya manual tena. Hii ni njia ya kutaka kuleta ukora katika wizi ambao ulikuwa kule zamani, wakati kura zikihesabiwa kwa madebe, zikiwa zikibebwa na madebe, debe linatupwa ndani ya maji huko, lingine wengine wanatembea na debe wanaweka makaratasi ndani, wanapeleka kwa counting hall. Mambo ya manual ni kitu ambacho kilipitwa na wakati. Tunataka sasa tumeshakuwa digital, serikali ni vijana, tunataka kuona mambo ikienda mbele digital, ikitendeka jinsi na nchi za Ulaya na kwingine kokote. Kusiwe na maandamano. Sasa maandamano inapokuja, wale maadui wa upinzani ndio wataingia ndani na kuleta gorogoro, fujo, ili isemekane wapinzani walete tabu. So hatua waliochukua hii ya kukomesha maandamano na kusema watu waende kuchukua kura, wajiandae kwa uchaguzi, walichukua hatua ya busara kabisa. Mimi nawashukuru kwa hatua hiyo waliochukua. Maandamano haingeweza kutufaidi, ingeweza kuleta hata ingeweza kufanya kura kuahirishwa. Na hii imekuwa baraka kubwa kwa nchi kwamba viongozi wamekubali kuunga mkono viongozi wengine kuungana na kuleta uhuru, kuleta mabadiliko katika serikali ijayo. Kitu tunatakana sasa ndio tutasema waende kwa mikutano kule nje mashinani, washawishi vijana kuchukua kura kwa wingi, kwa sababu vijana wako more than 60% katika nchi hii. Wachukue kura kwa wingi, kwa vijana ni viongozi wa kesho. Lakini jambo hili limekuwa watu wanasiasa walifanyia mchezo, kwa sababu wamesahau kwamba vijana ndio viongozi wa sasa hivi, hapana kesho, sasa hivi, kwa sababu ndio wengi katika nchi yetu hii. Na mimi nataka kutoa mwito kwao, wasikubali kutumiwa na mwanasiasa, wakae wachukue kura na watembee, waeneze kwa mashinani, kwa mama na wazee na vijana wengine, kwamba wachukue kura ndio silaha ya kuleta serikali itakayowasaidia wao kama vijana kupata kazi na kuweza kupata utawala ambao utawasaidia. So wasikubali kabisa kununuliwa ama kushawishiwa na pesa kidogo, alafu wengine wanapoteza maisha yao bure, na hakuna ile mwanasiasa hawezi kujitokeza kusema mimi ndio nilisema mtoto huyu afanye hivi.